Kwanza hizi pots watu wasichanganye vitu. Hizi poti zinapangwa kutokana na renki za mataifa kwenye kufanya vizuri, renki za FIFA tunaita. Kwa hiyo poti ya kwanza, poti 1 lazima iwe na majianti. Kama ilivyokuwa kwenye draw za CAF, Confederation Cup, CAF Champions League, ndivyo wanavyopanga vile. Zile alama unazozipata ndizo ambazo zinakufanya uwe giant kwenye draw husika. Sasa hawa CAF wamezichukua zile timu ambazo zimefanya vizuri zaidi na zenye alama nyingi kwenye kutokana na linki za FIFA. Kwa hiyo wamechukua poti 1, wameziweka timu za Egypt, Senegal, sijui Morocco ndio zimekaa kwenye poti 1. Sasa Tanzania atakaa kwenye poti 1 aje kufanya, amefanya nini Afrika?
Kwa maana yake wakubwa wanapambana kikubwa.
Yani yule port, ukisikia port ni kama viungu au majungu.
Viungo ndio.
Kwa yani vile viungu unachukua zile timu kubwa ambazo zimefanya vizuri alama nyingi zinawekwa poti la kwanza, zinakuwa zile timu sita. Baadaye poti la pili inakuwa zile timu ambazo zinawakaribia wale wa kwanza zinakaa poti nyingine, na hizi timu ambazo zinawakaribia wengine kutokana na alama zake zinakaa poti ya tatu. Tanzania tumekaa poti ya nne, si ndio? Sasa poti namba 1 haiwezi kuwekwa Taifa Stars kwa sababu haiwezi kufanana na Morocco, haiwezi kufanana na Egypt, haiwezi kufanana na Senegal bro. Kwa hiyo wanakaa kwenye poti ambao wanalingana na watu wao. Hata Uganda tujaweka kwenye poti moja, wanatushinda.
Uganda ametuzidi.
Kwenye viwango vya FIFA wametushinda Uganda, ndio maana tujakaa nao poti moja. Kwa hiyo sisi either atachukua mmoja kutoka poti 1 kuja kwetu sisi, sababu poti 1 anachukua mtu mmoja pale poti 1, poti 2 anachukuliwa mtu mwingine, poti 3 anachukuliwa mtu mwingine, na poti 4. Kwa kila poti moja anatoka mtu mmoja kwenda kuunda group. Kwa hiyo sisi tunategemea mtu mmoja kati ya majani. Kwani nikusomea hapa? Utanielewa hapa. Poti 1 yuko Morocco, yuko Senegal, yuko Egypt. Huyu Senegal ni bingwa mtetezi. Sawa.
Ndio.
Huyu Morocco unakumbuka amecheza robo finali ya World Cup.
Ndio.
Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri.
Robo finali, nusu finali ndio timu ya kwanza Afrika kucheza nusu finali Morocco. Unakumbuka vizuri? Kacheza nusu finali. Algeria unaijua, mabingwa washa kuchukua ubingwa. Nigeria na Cote d'Ivoire au Ivory Coast.
Ivory Coast.
Hawa ndo majianti ambao majianti wa Afrika. Ziko timu sita tu. Poti inayofuata poti 2 ziko timu za Cameroon, ziko timu za Mali, ipo timu ya Tunisia, ipo timu ya South Africa, ipo DR Congo na Burkina Faso. Rais wao yule anafanya hivi. Yuko Tanzania.
Burkinabe.
Yuko hapa.
Wabongo wanatamani hata atembee mtaani kidogo wamuone.
Bado ni kijana mdogo tu yule.
Amezaliwa mwaka 1988.
Mtoto mdogo.
Rika lako huyu. Ila anaonekana amekushinda kila kitu.
Mungu. Kaka, Ngomeni kwa kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha Jumanne kuna ibada moja inaitwa ya kuondoa vizuizi vilivyowekwa njiani
Na kuvuka mto wa moto.
na kuvuka mto wa moto. Kwa hiyo kama kuna kizuizi kimewekwa njiani, pisha, yani kitakaa mbali siku hiyo. Kwa hiyo kama huyu kijana vizuizi vyake kama alimwekea vizuizi washafutwa mapema. Kwa hata yeye mtu anayetazama hii interview, kama kuna kizuizi aje mapema Ngomeni. Kijana mdogo miaka 88 ni rais wa Burkina Faso.
Asubuhi tu. Mdogo sana.
Yaani rais wake na mwamba wa Gadugu Aziz Ki.
Na muda wote yuko hapa.
Na Traore fundi wa mpira. Na yeye mwenyewe anaitwa Traore.
Na wewe ndio Traore. Na anaonekana anaweza akawa anaujua kuupiga ule mwamba.
Muda wote huko kuna chuma iko hapa.
Na anaonekana anaujua ule. Si Traore?
Sasa mtoto mdogo yule lakini boli imo. Boli imo. Bana, hiyo ni poti 2. Poti 3 wamewekwa kina Mabululu. Unamjua Mabululu?
Anamjua.
Christopher Pacienza.
Alikuja na akaweka goli moja kwa Pimpin Kamara.
Sasa hilo kundi kuna Gabon ya kina Pierre Emerick Aubameyang, kuna Angola kina Mabululu, kuna Zambia kina Patson Daka, alafu kuna Uganda, kuna Equatorial Guinea na kuna Benin. Sawa? Hiyo ni poti namba 3. Poti namba 4 ndio tupo sisi sasa.
Poti ya wanyonge.
Poti ya watu ambao hawajiwezi.
Sio wanyonge.
Sio wanyonge.
Hawajiwezi. Kwani mnyonge na ambaye hajiwezi.
Hatujiwezi. Mnyonge kuna msema
Mnyongeni haki yake mpeni.
haki yake mpe. Kwa tutumia neno gani mnyonge?
Tu wanyonge, kundi la poti ya wanyonge. Tafsida kidogo, tuko nyumbani, tuko na sisi humo.
Poti ya wanyonge. Tuko na Botswana, Makilikilia, Tanzania, Komoro, Zimbabwe, akina Dube hawa. Striker ndio kila siku wafungi huyu. Sudani na Mozambiki. Sasa basi, hii poti namba 1. Yaani hawa watu wako kwenye kundi hawezi kukutana kwenye kundi moja. Sababu huyu anatakiwa mmoja atoke hapa.
Kwa hao wanachanganywa kule kwa Warumendo.
Yes, kwa hata huu poti namba 1 wakutani wote. Poti namba 2 wakutani wote na poti namba 3 wakutani wote. Kwa hiyo anatakiwa mmoja poti 1, Mmoja poti 2, mmoja poti 3 na mmoja poti 4, wanaenda grupu moja. Hivyo hivyo poti grupu la pili hivyo hivyo mpaka grupu inapatikana. Kwa hiyo unaweza kukuta Tanzania sisi kwenye tukachukuliwa labda tukapewa Morocco poti 1. Sasa toka poti 1, poti 2 tukapewa labda Tunisia au tukapewa labda Cameroon. Umeelewa? Alafu poti 3 tukapewa kina Paciência Mabululu.
Ndio.
Angola.
Sawa.
Alafu tukaunda kundi letu pale.
Sawa, tumeona namna kundi lilivyo. Kwa unavyoona, maana ndo ratiba inakwenda kupangwa usiku wa kuamkia leo pale Morocco.
Saa 3 ndo.
Unavyoona msimu huu tunakwenda kushiriki au tunakwenda kujifunza katika michuano ya AFCON? Kwa unavyoona na namna timu zetu za Tanzania zilivyo na namna mwalimu na namna tulivyofuzu, unaona tunakwenda kushiriki katika michuano ya AFCON au tunakwenda tena kutalii?
Tumekamilika vizuri, tungeenda kupoti namba 1 au poti namba 2.
Kwa hatuwezi kushindana, tunakwenda kushiriki.
Hatuwezi kushindana, tunaenda kushiriki. Sisi kama tunataka tushindane, leo tuna mwaka 2025, si ndio? Tuna AFCON 2027. Tujiandae hapa tukashindane 2027. Sitakuwa nyumbani hapa, si ndio?
Na lazima tushiriki, tushiriki na tukashindane.
Lazima tushiriki. Yaani kushiriki ni lazima, sababu tumo na ni kwetu. Yaani watupige lakini ni kwetu, tutashiriki. Tutafute means ya kushindana. Tunashindana vipi? Ni kuandaa mikakati bora ili timu ikafanye vizuri.